Ametufanyia mambo mengi sana ambayo takiwa tutoke. Leo mbolea za ruzuku nadhani mpaka Ndalako zimefika na zimetusaidia. Zimetusaidia. Mahindi yako vizuri na najua mwaka huu mwenyekiti hatuna njaa. Tutakuwa na mahindi ya kutosha. Ila rai yangu tu tusiuze kama karanga za barabarani. Haya mahindi tuyatunze vizuri, tuyapaki vizuri, tupate bei elekezi ya serikali. Lakini tukisema tuanze kuuza 3000, 2000, 1000, hutafaidika na mbolea za ruzuku za Mama Samia. Kwa sababu mama anataka wewe mkulima uondokane umepata debe 2, debe 3, uwe na historia, ubadilishe maisha yako kutokana na haya mazao. Kwa tuyatunze, tuvumilie ili tupate bei elekezi, tubebe mahindi yetu vizuri, tukayauze. Hapo tutakuwa tumenufaika sasa na mbolea za ruzuku. Wanamomba na waomba sana, tutoke tuseme miradi ya mama, tuisemee na kamati zetu za siasa, diwani huko mbele, mwenyekiti wako hapa, mnaenda kwenye mradi na viongozi wa kata, nyie na nyie mnaenda kukagua mradi, kwa sababu tena huko kwenu hapahitaji hata nauli. Sio nao wanakuja kusikia mradi umeharibika, wanakuja labda kamati ya siasa, maana mwenyekiti wetu si utamuhonga nini kumwambia uongo, anakwambia hapo bwana dirisha hili hapa. Ndio na mwenyekiti wa kata naye anaanza kwanza, huyu diwani atupelekaje huyu? Sasa mlikuwa wapi? Lakini mkienda wawili palipo na mkusanyiko hakuna kinachoharibika. Watu wataogopa, hata kama fundi anataka kuiba simenti, mwenyekiti huko pale wakata anaibia wapi? Tufanye hivyo, tutakuwa tumetengeneza kitu kizuri sana.